Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, kwamba eti mwezi umeonekana nchi fulani duniani alafu hukumu ya mwezi huo ienee dunia nzima. Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Na hayo siyasemi mimi, wanasema mashekhe waliofanya mkutano nchini Saudi Arabia. Tena mashekhe wenyewe baadaye wakaandika saini zao wakaziweka hapa na wakazungumza wazi kwamba fama yadaihi alqailun min wujubi littihadi yauma yasawmi wal iftar mukhalifun lima jaa shar'an wa aqla, na yale ambayo wanayadai wale wenye kusema kwamba eti siku ya kufungua na kufunga iwe moja duniani, madai hayo yanapingana na dalili zilizokuja katika akili na dalili zilizokuja katika sheria. Kwa basi mwezi wa kimataifa kwa mkutano uliokaliwa na mashekhe nchini Saudi Arabia haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Na ili ujue kwamba mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, angalia hata huu mtihani wa mwaka huu, wenzetu ambao wana mwezi wa kimataifa, lakini kwa kuwa tu Saudi Arabia haukutoka, kwa kuwa tu nchi za Kiarabu haukutoka, wakakatika mapande mawili. Kwa sababu gani? Neno kimataifa maana yake ni Arabuni, ndio kimataifa. Ama kimataifa kwa maana halisi ya kimataifa ni kwamba kama kweli unafata mwezi wa kimataifa, alafu wenzako wanakwambia mwezi umeonekana Geita, na ukaamini kwamba uwezo wa utafiti pale Geita umekushinda kujua, lakini ni wewe unayefunga kwa mwezi unaotoka Uchina, unaotoka Uturuki, unaotoka Malaysia. Sasa unajiuliza Geita na Tanzania, Geita ni nchi moja, Tanzania, Malaysia nchi nyingine, Uturuki nchi nyingine. Una vyombo gani vya kuthibitisha ukweli wa mwezi wa Malaysia, lakini huna vyombo vya kuthibitisha ukweli kwa mwezi wa Geita? Sasa mwezi wa kimataifa uko wapi? Lakini angalia upande wa pili. Upande wa pili ndio maana mashekhe wakasema hawa, ama upande wa sheria kwamba mwezi wa kimataifa hauwezekani ni hadithi aliyoipokea Imamu Muslim kuhusu kisa maarufu kwamba ni hadithi ya Kuraibu. Kwa ajili hiyo narudia kusema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Na mimi ninanukuu maneno yaliyoandikwa kwenye qarar, maazimio ya mashekhe walipokaa kule nchini Saudi Arabia. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Hayo ni maneno aliyonukuu Mufti wa Oman kwenye kitabu chake hiki, na yeye Mufti wa Oman amefanya ihsani ya kuwanukuu mashekhe wetu wengi kwenye kitabu hiki, maneno yake yeye machache. Mwenyezi Mungu amweke, ampe umri mrefu, ampe afya njema Mufti wa Oman. Mwezi wa kimataifa kwa mujibu wa msimamo wa Mufti wa Oman haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa kwa mujibu wa Sheikh Al-Uthaymeen ambaye ameulizwa hapa juu ya watu wa Saudia ambao wako Pakistan kwamba je, kule Pakistani mwezi ukionekana lakini Saudi Arabia mwezi haujaonekana, je wafanyeje? Wafuate mwezi wa Pakistan au wafuate mwezi wa Saudi Arabia? Wakaambia fuateni mwezi pale mahala mlipo, fuateni mwezi pale mahala mlipo. Kwa mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, maneno ya Sheikh Uthaymeen. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, Sheikh Mufti Ahmad bin Ahmed Al-Khalil wa kule nchini Oman. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki kwa mujibu wa maazimio ya mashekhe waliokaa kule nchini Saudi Arabia, na wakatoa maamuzi na wakaandika saini zao. Sasa basi, kabla sijatoa mfano kwa nini hautekelezeki, kwa nini hauwezekani, kabla sijatoa mfano, hawa wetu hapa Tanzania na Afrika Mashariki, kaeni na nyie mkutano. Mkishakaa mkutano, toweni maazimio, na yale maazimio yaandikeni kwa lugha ya Kiarabu kwamba sisi Answaru Sunna wa Tanzania, Answaru Sunna wa Kenya, Answaru Sunna wa Zanzibar, Answaru Sunna ambao tumeweza kukaa pamoja leo katika mkutano namba fulani, tumejadili hadithi ya Kuraibu na tumejadili azimio la mashekhe waliokaa nchini Saudi Arabia. Kwa mujibu wa azimio lao tunalikosoa kwenye eneo 1, 2, 3, 4, 5. Ukweli ni eneo 1, 2, 3, 4, 5.
Maazimio yale myaandike, halafu na nyie mtie saini zenu. Mkishatia saini zenu, sio tutasoma kati ya azimio la kule nchini Saudi Arabia na azimio la Ansaru Sunna wa Tanzania au Ansaru Sunna wa hapa Afrika Mashariki. Kwa ajili hiyo, kama hamtotoa azimio hilo, tutaendelea kusema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Na hata wafuasi wenu weshajua hauwezekani, kwa sababu ilipotokea tu nchi za Kiarabu mwezi haukutoka, tayari mmegawika mapande mawili. Kwa kama mwakani hautoka tena, mtagawika mapande matatu, mwisho itakuwa lile jambo la msingi mnalolitaka halipo. Ndugu zangu, nimalize maneno kwa kuwapa mfano mfupi tu, mfano mfupi sana. Mfano ni kwamba Tanzania inapokuwa ni magharibi, wenzetu walio mbele masaa 9 wanakaribia alfajiri. Tanzania inapokuwa ni magharibi, wenzetu wa Marekani wanaamka asubuhi. Sasa unajiuliza, hivi kweli mwezi wa kimataifa Tanzania inapokuwa ni magharibi, kuna watu wako nyuma yetu masaa 7 ni mchana, lakini wameshashiba chai yao, wanangojea chakula cha mchana. Hivi kweli mimi nampigia simu mtu aliyeko huko ambaye nyuma yangu yuko masaa 7 nyuma, nampigia simu, bwana wewe, mwezi umeonekana, kwa ajili hiyo kuanzia hapo ulipo saa 7 mchana usile na usinywe kwa sababu Ramadhani imeingia. Atasema kweli Ramadhani imeingia, lakini imeingia huko kwako, mimi kwangu Ramadhani haijaingia. Mimi namwambia hapana bwana, mwezi wa kimataifa, maana Mtume kasema sumu li ru'yatihi, nayo ni khitabun amun li jami'il umma. Atanambia ni kweli hiyo hadithi hiyo inayosema fungeni kwa kuonwa mwezi au kuonekana mwezi, kwa utakavyotafsiri itabakia inakuhusu wewe ambao kwako mwezi umeonekana, mimi kwangu mwezi haujaonekana bwana. Hata ile aya inayosema swalini adhuhuri kwa kupenduka jua, aqimis salata lidhuluki shamsi, aya hiyo itakugusa wewe ambaye kwako wewe jua limependuka, mimi kwangu jua halijapenduka. Huwezi ukaniambia mimi ni swala ya dhuhuri kwa sababu kwangu mimi bado. Sasa unajiuliza, je, nikimpigia simu huyo ambaye kwake ni mchana nimwambie kwamba sasa hivi funga, ataniuliza nitafungaje wakati mwezi bado? Ambia hapana, Tanzania ni magharibi. Sheria ya Mungu haiko na uzito wa aina hiyo. Lakini nifunge zaidi kwa kukuambia kwamba mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Wataalamu wetu tuliwaita mara kadhaa wakatuambia, wakati Mtume anasema hii dunia itakapokuwa kuna mawingu, kamilisheni hesabu siku 30. Hayo mawingu ya magharibi, kuna watu kwao saa 4 asubuhi. Hayo mawingu ya magharibi nchini kwangu kuna watu kwao ni alfajiri. Sasa itakuwaje kujificha kwangu mwezi kwenye magharibi yangu mimi, iwe umejificha mwezi kwa ambaye kwake asubuhi saa 3, mwingine saa 5, mwingine saa 6, mwingine saa 7. Huoni kama wanaohusika sisi tu hapa, wengine hawahusiki? Kwa ajili hiyo mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, haukubaliki. Na waliosema ni mashehe na wale ambao wanaona kwamba wanaweza wao, kwa sababu mtu kaenda Saudi Arabia akasoma miaka 8, miaka 10, miaka 7, ajibu haya maelezo ya mashehe hawa. Sisi mashehe huku Afrika watu wachie, si kazi yetu na nukuu tu. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, haukubaliki. Wallahu waliyu tawfiq.